Lumen TV, mwangaza maishani mwako.
Kukiwa na minong'ono ya kila namna kuhusiana na madhara ama vitu ambavyo vinaweza vikasababisha kwa haraka upatikanaji ama ueneaji wa ugonjwa wa corona. Hizi taarifa zimekuwa zikizagaa katika mitandao ya kijamii, lakini pia zimekuwa zikizagaa mitaani. Lakini kwa siku ya leo Lumen TV tukaona tumtafute Dr. Patrick. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya afya na atatueleza kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa hizi. Ungana nami Elijah Kitomari wa Lumen TV. Okay, kuna watu wamekuwa wakijiuliza endapo inapotokea kwa ghafla anamjua fulani ana ugonjwa wa corona, ana virusi hivi, na ghafla ama hizo droplets zikamuingia na ameshagundua yule mtu ana ugonjwa wa corona, kuna namna ya kuwahi ambapo ugonjwa huo usimuaffect zaidi?
Mm. Mm, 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 mm. Kiufupi kwanza ndio maana tumewambia watu wafanyeje, watu wasikae kwenye msongamano, kwa sababu cha kwanza hujui nani anao, sawa? Ehe, kwa hiyo tuepukane kwanza na ule msongamano au kusalimiana ovyo, kwa sababu hujui mtu aliye nao. Lakini kingine pia cha pili, let's say mfano ni mtu labda alikuwa ni ndugu yako, amesafiri, ameenda popote pale, imekuja kugundulika labda atakuwa na maambukizi. Kuna namba wizara wameweka za kupiga bure. Kwa hiyo unapiga, wao watakuja wao wenyewe. Wewe huwezi kusema kwamba huyu mtu ana maambukizi, kwa sababu hutajua kwamba ana dalili gani na dalili gani. Wao kuna timu ya afya, iwe ya mkoa iwe ya taifa, wameandaa kwamba utapiga hiyo simu bure, watakuja kumuangalia, kumhoji, kuangalia kwamba ni kweli anaweza kawa na hizo dalili, na kama ikigundulika ni kweli na hizo dalili, atachukuliwa vipimo kwa ajili ya udhibitisho zaidi. Then baada ya hapo atafanyeje? Atawekwa sehemu husika ambayo atachunguzwa kwa muda siku kadhaa, na pia atafuatiliwa pia kwa contact, kwamba wale contact personal, marafiki zake aliokuwa nao, amekutana na kina nani, nao pia watafuatiliwa kwa ajili ya kuwekwa quarantine for 14 days, na then na wao watachukuliwa vipimo kuangalia labda kwa mfano let's say sasa droplet zilikudondokea, na utawekwa sehemu maalum baada ya huyo mtu ku be confirmed kwamba ana COVID-19. Kwa hiyo atachunguzwa na yeye na nyie pia mtachunguzwa, mtawekwa. Kwa hiyo, yeah. Ingawa watu wanalifikiria na wanajaribu kuliweka, yani ni kama nimeona baadhi ya watu wengi sana wanajaribu kuliweka kama kisiasa, mara wengine serikali imeficha taarifa, mara wengine kile na kile. Hakuna taarifa zilizoko zingine zaidi ya hizo ambazo wizara inafanyeje, inazitoa. Umeona? Hakuna taarifa zozote zile ambazo zinatolewa na mtu awaye yeyote. Msemaji mmoja ni huyu, ni serikali. Na hata kama ingekuwa ni WHO inauliza, mtu wa kwanza kuuliza swali ni serikali, ni Wizara ya Afya, mna kesi ngapi? Sasa minongono ya watu, kila mtu anachangia cha kwake anachokijua.
Dokta, kumekuwa na taarifa ambazo zinaenea mitaani kwamba na wengine wameshaanza kujaribu kufanya hivi vitu. Inasemekana kwamba unapochanganya maji ya moto na kipande cha limao basi ni tiba ama ni chanjo ya kukufanya uweze kushinda virusi vya ugonjwa wa corona. Kuna uhalisia wowote katika hili?
Binafsi sijaona kama kuna uhalisia wa hiyo kitu, ya isipokuwa tu kitu ambacho tunachoweza kukisema kwamba hizo ni sehemu za vitamin, kwamba unavyochanganya kunywa limao sijui na nini, ni mtafuta vitamin kwamba zinaweza zikakusaidia kuweza kukava kwenye immunity unavyokuwa labda unapata complication za corona, inaweza kukusaidia. Lakini hakuna evidence zote zilizothibitishwa na Wizara ya Afya kwamba inaweza ikawa ni tiba au ni chanjo. Hapana, bado.
Kwa hiyo haya yamekuwa ni maneno tu ya
Haya ni maneno. Nadhani hiyo kazi waiachie wizara, inapambana wakishirikiana na timu ya utafiti, zinaendelea kupambana.
Nadhani watatujulisha kitakachokuwa kinaendelea.
Okay, serikali ya Tanzania haijaweka mfumo wa lockdown kama watu wengine katika nchi za jirani. Unadhani hii mfumo wa kutokufanya hivi unaweza ukapunguza kweli kasi au ndo utasababisha kasi ya maambukizi kuzidi?
Unajua unaweza ukaweka lockdown watu, still maambukizi yakaongezeka. Unaweza ukawaacha watu, still maambukizi pia yakaongezeka. Sasa kitu ambacho mara nyingi tunakiongelea ni kwamba ni namna gani watu umewapa elimu ya kujikinga na hiyo kitu, si ndio? Sasa unaweza ukawaweka watu ukawacha wakawa huru, wakawa na elimu ya kutosha na tusipate maambukizi ya kutosha pia. Unaweza ukaweka lockdown watu wakakaa ndani, lakini pia maambukizi yakawa zaidi pia, kwa sababu hujui wale watu uliowafungia walikuwa na hali gani.
Yakawa zaidi.
Kwa sababu cha kwanza hukuwa umewapima, umewafunga tu, umewaambia wasitoke ndani, wakae ndani, lakini hukuwa umewapima. Kwa hiyo unaweza ukaongeza maambukizi mara dufu. Kwa hiyo nadhani hilo nalo serikali kuacha watu, na ndio maana imeweza kuwaruhusu kukataza hii misongamano, watu wasikae kwenye sehemu ambako kuna watu wengi, kwa mfano kama mashule, vyuo. Nadhani kwa neno moja tu ambalo Mheshimiwa Rais aliliongelea ni suala la makanisa, na kwa imani kwamba hakuna kitu kinachoshindikana kwa Mungu. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunavyomuomba Mungu kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo the time being tunapambana kuelimishana, kupeana na tahadhari na watu, pamoja na kukimbizana kuwapima watu na kufunga mipaka na kufuatilia watu wote ambao wamekuwa contact na hao wengine ambao wamekuwa transmitted. Pia na hilo nalo tunakuwa tunaendelea kumuomba Mungu kwamba Mungu naye aingilie kati kwa uwezo wake, kwa sababu hakuna kitu kinachoshindikana kwa Mungu. Hivyo yeah.
Mgonjwa anapopata ule ugonjwa kwa mara ya kwanza akapona, mara ya pili anaweza akapata tena?
Sitegemei kama anaweza kapata tena, otherwise awe amekuwa contact na mtu ambaye alikuwa na virus tena. Yeah.
Kwa hiyo akipona zile nani hazitengenezi chochote, hamna namna ambayo inaweza ikamlinda.
Yeah, haziwezi kutengeneza chochote kile. Yeah, ndio maana mgonjwa anapimwa mara tatu. Anapimwa mara ya kwanza, akigundulika hamna, hawatamwacha tu kwamba basi nenda katembee tayari umepona. Hapana. Atasubiria tena mpaka kipimo cha mara ya ngapi? Ya pili tena.
Ya pili.
Atapimwa tena, ataambiwa bwana, majibu yako hauna au unayo. Atarudiwa tena mara ya tatu. Kwa hiyo akirudiwa mara ya tatu, ina maana uwezekano kwamba yeye hawezi kuambukiza, otherwise akutane na mtu ambaye ana maambukizi ndipo anaweza akamwambukiza.
Wengine. Okay. Vipi sasa kwa wanyama, wadudu wanaweza kuambukiza ugonjwa wa corona?
Unajua kila kiumbe Mungu alikitengenezea na kinga zake. Kwa hiyo wale sidhani, hapana.
Wanasema kwamba na safari hata za porini zimesitishwa wakihofia nyani kuambukizwa ugonjwa.
Hilo sina ushahidi nalo na siwezi kuliongelea, lakini kitu kinachoongelewa tu ni kwamba safari zilisitishwa kwa sababu pia kwa sababu ya hii misongamano, kukaa pamoja, yeah, hivyo.
Na kwa nini watu wenye shida ya upumuaji ni moja kati ya kundi ambalo linaweza likaathirika zaidi?
Mara nyingi tumesema au idara ya afya imeshauri kwamba kwa wale wote wenye magonjwa nyemelezi, nadhani sijui kama mtanielewa nikisema magonjwa nyemelezi. Magonjwa nyemelezi ni kama mfano huyu mtu ana TB, sawa, huyu yuko kwenye hatari kwa sababu kinga zake lazima zitakuwa chini. Labda huyu mtu ana maambukizi ya VVU, huyu mtu labda ana pressure, huyu mtu ana asthma, sawa, labda huyu mtu ana chronic yoyote ile ambayo labda kama kansa. Hizo ni hatari kwa sababu mtu anakuwa tayari ana nini? Ana kinga ziko chini. Kwa hiyo uwezekano wa kuweza kuambukizwa na uwezekano wa kupata madhara makubwa ni rahisi sana. Yeah.
Okay, rai yako sasa kwa wananchi wengi ambao wamekuwa, kuna watu wamekuwa hawaamini mpaka sasa hivi kwamba huu ugonjwa upo.
Rai yetu, waamini wasiamini, ugonjwa upo na una madhara makubwa tu, na sio kwamba labda ni utani au ni miujiza.
Ndio.
Hapana, hiki kitu kipo. Nadhani tumekuwa mashahidi, tunasoma vyombo vya habari, tunaona nje Marekani wamekufa watu wengi tu, Italy wamekufa watu wengi, Spain wamekufa watu wengi, China pia vivyo hivyo, na nchi zingine, na pia mpaka nchi zingine zinaendelea kufanyeje, zinaendelea kupoteza ndugu na jamaa na marafiki. Lakini rai ni kwamba kwa Watanzania wajaribu kuchukua tahadhari kama serikali ilivyoelekeza na wataalamu wa afya, kwamba mambo ya misongamano waachane nayo, mambo ya kushikana shikana au kusalimiana kama tulivyozoea desturi, hiyo tuiache kwanza. Na kitu kingine, taarifa ambazo sio sahihi wajaribu watu kuzipunguza.
Okay, taarifa zisizokuwa rasmi watu wasizifuatilie. Hayo ni maneno ya Dr. Patrick ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya afya. Jina langu ni Elijah Kitomari, naamini utakuwa umepata machache kuhusiana na nini unatakiwa kufanya katika kipindi hiki kigumu cha mapambano dhidi ya ugonjwa wa virusi vya corona COVID-19 ambao umekuwa ukiingia kwa kasi katika nchi yetu ya Tanzania kwa sasa hivi. Nikutakie utazamaji mwema wa Lumen TV. Tafadhali usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza kitufe kingine chenye alama ya kengele. Hii itakufanya uwe wa kwanza pale tu tunapoweka habari mpya. Asante.
Lumen TV, mwangaza maishani mwako.